Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes. Nimekuja kujibu swali ambalo nimeulizwa na mmoja wetu members wa Team Kadala, akaniambia utuelezee vizuri kipimo unachotumia kwa hao kuku, unalisha usiku tu, mchana uwalishi, au unawalisha mchana tu, usiku uwalishi? Hapa nimekuja kurudisha majibu. Welcome back to my YouTube channel again. Welcome back, welcome back. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Your host is Madam Rosie. Welcome back. Welcome back again. Yeah. In the village, Nyange village in Tanzania, the house of Tanzanite. Yes. Welcome back, my people. I love you. I appreciate for you subscribing, visiting, and viewing my videos. Always back to back. Nawapenda sana. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. And this is Kadala TV. Welcome back all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Nimekuja kujibu swali. Nimeambiwa nielezee vizuri kuhusiana na kipimo. Umekiona hiki chombo? Umekiona hiki chombo? Hebu kiangalie vizuri. Hiki chombo ni kikubwa sana. Zinaweza zikaingia lita 2 za mchele umu au na kidogo. Ni chombo kikubwa sana hiki. Tuseme lita 2 zinaingia hiki, lita 2 na kidogo hiki. Sasa hiki ndo kipimo ninachotumia mimi, na haya ndo mabeseni ambayo nalishia broiler mwanzo mwisho. Umeliona hili? Umeliona hili? Hili beseni na hiki chombo. Nimekipata wapi hiki chombo? Hiki chombo ni vyombo vya kunywea maji, ni drinkers. Sasa zile drinkers ukishazitumia muda mrefu, vitako vile vinaharibika, vinapasuka nini, kinabaki hiki. Kwa hiyo kikibaki hiki, hiki mimi ndo nakitumia kwa matumizi mengine katika ufugaji. Kwa hiyo hiki mimi ndo kipimo changu natumia kuwalisha kuku wangu broiler. Asubuhi haya mabeseni haya ninayo 4 kwa broiler 100 au 200, 4 yanatosha sana. Mimi nalishia nikiwa na broiler 200 nalishia haya. Nikiwa na broiler 100 nalishia haya. Kwa hiyo haya yananitosha sana mimi kulishia. Na hiki chombo hiki asubuhi, kwa mfano saizi ni around saa 4 hivi asubuhi. Nawapa chakula kuanzia saa 2:30, saa 3. Baada ya kufanya usafi, umeosha vyombo, umewawekea maji, dawa tayari, ndio nawapa chakula. Na natangulia kuwapa maji. Kuna wakati natangulia kuwapa maji, kuna wakati natangulia kuwapa chakula. Kwa hiyo nikishamaliza, kama usiku walimaliza yale maji, kwa sababu maji wanalala nayo usiku kucha. Kumbuka maji wanalala nayo usiku kucha. Wakimaliza maji waongezee. Isipokuwa chakula sasa. Mimi wakishafika wiki 3, broiler wakishafika wiki 3, wakitimiza wiki 3, wanakula chakula mara 2 kwa siku. Siku moja ya masaa 12, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Chombo ninachopima ni hiki hapa. Hiki chombo napima chakula kile kinafikia humu kwenye huu mstari, unabaki kama kidogo hivi kujaa. Sijazi top, nafikishia humu. Nikifikishia humu kimoja kikifika humu, nikijaza mpaka humu, nawapa kwenye hiki kimoja. Nanielewa? Nachota kingine, yakifika humu nawapa kwenye hiki kingine kimoja. Kwa hiyo kila beseni wanapata hiki kimoja ambacho sijazi mpaka juu, nafikishia hapa mwisho. Nikiwapa hivi asubuhi beseni zile 4, nikawapa hizi jagi 4 mpaka jioni. Of course watakula, ikifika saa 6, saa 7 chakula kimeisha kabisa. Nitatoa yale mabeseni ili wapate nafasi ya kuokota walichoangusha chini. Wakishaokota chote walichoangusha chini, saa 11 jioni nawapatia hiki nusu. Nusu, siwapi tena huku, nawapatia nusu.
Au nikiweka mpaka huku nitaweka vyombo viwili. Nisikilize vizuri. Jioni, chakula cha jioni hiki nikiweka mpaka humu nawapa kwa vyombo, kwa masinia mawili. Haya mawili nawagawia hii kiki moja, nusu sinia moja, nusu nyingine sinia lingine jioni. Lakini asubuhi nawapa mwisho humu, kila sinia nawajazia mwisho humu kwenye sinia moja, sinia moja kinakuwa kingi. Wanakula, wanasaza mpaka saa 7 saa 8 chakula kinakuwa kimeisha kabisa, wanaokota cha chini. Jioni nikiweka mpaka humu nitagawa nusu beseni moja, nusu nyingine beseni jingine. Si kama naeleweka hapo? Ukiona hujaelewa rudia kuisikiliza hiyo video mara mbili mara tatu, utanielewa. Sikiliza video mwanzo mwisho. Ukikutana na tangazo liache tu lipite, usiskip, liache lipite. Uendelee kusikiliza hiyo video mwanzo mwisho, alafu utanielewa vizuri. Session ya jioni, hata sisi binadamu jamani, jioni tunakulaga sana, hatuli sana. Mchana ndo msosi. Mchana tunakula kwa sababu tunaekaeka nyingi, kazi ekaeka huku na huku huku na huku, lakini jioni huwa hatuli sana. Vile vile kuku wale, mimi jioni nawapa hii nusu kwa sinia moja. Nikijaza mpaka humu manake nitagawa kwa masinia mawili. Hivyo hivyo jioni watakula mpaka saa 2 saa 3 chakula kimeisha, wanalala. Siwapi tena chakula cha kukesha nacho, hawali chakula usiku kucha mpaka nawaingiza sokoni. Hata sasa ninawapa chakula kikifika humu asubuhi, jioni nawapa nusu ya hiki. Sasa wewe kama mtaalamu sana wa vipimo ndio wewe utajipimia ni kilo 1, kilo 2, wewe utapima. Baada ya hapo nakuwa nimemaliza kazi. Ni kuwapa tu maji. Maji ni masaa yote. Kwa hiyo hivi ndio vyombo vyangu ambavyo mimi huwa navitumia. Si mmeviona? Mmeviona? Have you seen this? Have you seen this? Have you seen this, my people? I love you, my people. Have you seen this? Huh? Nimevaa Tanzania. This is my country. This is my flag. Understand? This is my country flag. This is Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. Haya ndo mavyombo yangu ninayotumia. Hiki ni kipimo cha chakula. Humu wanalia chakula. Mmenisoma ndugu zanguni? Hivi ndo ninavyotumia mimi. Kuna mtu aliniuliza tupe vipimo exactly. Mimi sio mtaalamu wa hesabu, so vipimo vyangu ndo hivi. Wewe sasa uka perpetuate, uende ukacalculate kwenye vipimo vyako itakuwaje? Understand? This is my things which I use to measure my food for broiler. They are eating only morning to evening. During the night they have to sleep so that they can grow fast and have weight. Yes, usiku they are not going to eat. During the night they are not going to eat. They are just sleeping. Maybe they can drink water. Usiku hakikisha maji yapo ya kutosha. Wao wanakunywa maji, wanalala wanaamka wanakunywa maji, wanalala wanaamka wanakunywa maji. Lakini chakula mimi ninawapa mimi. Wewe walishe usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana mpaka unawaingiza sokoni kwa sababu una mtaji mkubwa. Mimi nimebuni. Wakishafika wiki 3 wako vizuri kabisa, wana afya nzuri, hakuna maradhi yanayonisumbua, wanakula mchana tu, usiku hawali chakula, wanalala na kunywa maji. Asubuhi ndo maana asubuhi nawawekea hiki kinajaa top kwenye sinia moja, top kwenye sinia, kwa sababu usiku ule huwa hawali. Lakini jioni ile session ya pili nawapa nusu, kila sinia nusu jagi, kila sinia nusu jagi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri mpaka hapo. This is my things which I use to feed and measure my broilers food. Understand? Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kucomment, kulike. Haya masinia yanauzwa kwenye maduka yale yanayouza hizi sales, selo, hawa selo, hawa wazalishaji wa selo wanauza sana. Ukienda soko la Kariakoo, masokoni kwa wale wanaouza vyombo wale utakuta haya masinia haya. Sinia moja inauzwa shilingi elfu, mimi nilinunua 5,000 sinia moja. Sasa wewe ukitaka ndo unaagiza Dar es Salaam, watu wanakuletea. Haya hapa. Naona jamani, mimi nawapenda sana. Nawashukuru sana wanaoendelea kusubscribe. Nashukuru walio subscribe hivi karibuni. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Kweli mnanipa furaha, mnanipa amani. Ninapata moyo wa kuendelea zaidi na kufanya vizuri zaidi vile ambavyo mnakuwa mnatembelea channel yangu na mna subscribe.
Support yako kwangu wewe ni kusubscribe tu. Bonyeza hiyo button nyekundu. Ukishabonyeza hivi yatatokea maandishi hapa, pana maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza. Ukishabonyeza yatatokea maandishi hayo maandishi hayo subscribe, lakini meusi na kakengele. Gonga kale kakengele. Pale utakuwa tayari umekwisha kusubscribe. Kila video ninayopost itakuwa inakufikia direct, unakuwa wa kwanza kuipata. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama hujanielewa, uliza swali, nitalileta. Leo Jumapili, saizi naenda kujiandaa kwenda ibada, na asubuhi sana nilienda shambani kuangalia mpunga wangu, kuona maendeleo, na nimewarushia na nyinyi muone jinsi mpunga wangu unavyoendelea. Nimesema hapa tunajifunza mambo mbalimbali. Tunalima, tunafuga, tunacheza, tunaimba, tunafanya kila kitu mahali hapa. Karibu sana, ujisikie uko kwako, ujisikie ni mwanafamilia. Na hii ni Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. I love my country. Have you seen this? Yes. Very proud of my country. Me, I love my country. Very proud of my country. Have you seen this? Tanzania. Hatunaga njaa huku. Huku kwetu hatunaga njaa. Huku kwetu tunaheshimu viongozi wetu. Huku kwetu kuna namna ya kuwafikia viongozi wetu. Huku kwetu hatutukani matusi viongozi wetu. Huku kwetu tunaishi kwa amani na furaha. Tunaishi kwa ushirikiano na mshikamano. Africa is one. Let us cooperate. Let us unite. Hebu tuwaheshimu viongozi wetu. Tuache kutukana matusi viongozi wetu. Kama mnaandamana, andamaneni kwa amani. Acheni kutukana matusi viongozi wenu. Kuna laana mnapata kutokana na hayo mambo mnayoyafanya kwa viongozi wenu. Hata kama wana makosa, wao ni binadamu. So mnatakiwa kuwaheshimu viongozi wenu. Mimi nakushauri tu. I love my country. I love my president, Mama Samia Suluhu. I love my president. I love my country. Wewe kama unatukana viongozi wako, Mungu hawezi kufurahia. Mungu hawezi kukufurahia, usitukane viongozi wako. Wao wana mapungufu, nao ni binadamu, wamezaliwa kutoka kwenye matumbo yetu. So tuende nao taratibu, sio matusi. Me, I love you. One love. One Tanzanians. One East Africa. One Africa. Love you all. Nawapenda. Ibada njema.